Sasa kwenye fahamu zaidi siku ya leo, faida za yai la kuchemsha, sio yai la kienyeji, sio yai la kisasa, ni la kienyeji, lakini faida zake ambazo ulikuwa haufahamu.
Aha. We. Okay. Okay. Okay.
Kwanza unaambua yai la kienyeji la kuchemsha ni chanzo bora cha protini.
Okay.
Yes, yai lina protini kamili inayosaidia kujenga na kurekebisha seli za mwili pamoja na misuli. Lakini pia hili yai la kienyeji huongeza nguvu mwilini. Protini na mafuta kidogo yaliyomo kwenye yai husaidia kutoa nguvu ya kutosha kwa shughuli za kila siku. Hawajaishia hapo, yai hili huimarisha afya ya ubongo. Lina kirutubisho kinachoitwa choline ambayo ni muhimu kwa kazi ya ubongo na uwezo wa kumbukumbu. Huimarisha macho, lakini husaidia kudhibiti uzito. Yai la kuchemsha hukufanya ushibe kwa muda mrefu, hivyo kusaidia kupunguza tamaa ya kula kwa wale wanaotamani kupunguza uzito. Ndio maana unaona hata asilimia kubwa watu wanaofanya diet kwenye ile sahani yao huwezi kukosa, labda unakuta na mayai yake mawili, kipande kimoja cha kiazi cha kuchemsha na parachichi. Unaweza kuwa unajiuliza lile yai linafanyaje? Unaambua yai lina uwezo wa kukushibisha, kwa hiyo kukuepusha na ile tamaa ya kula mara kwa mara. Lakini pia yai hili lina vitamini nyingi muhimu kama vitamini A, vitamini D, vitamini E, vitamini B2, vitamini B pia ambazo ni muhimu kwa kinga ya mwili, mifupa, ngozi na damu. Ni salama kwa moyo. Tafiti zinaonyesha kuwa kula yai moja hadi mawili kwa siku si hatari kwa moyo, hasa kama huchangamani na mafuta mengi au vyakula vyenye lehemu nyingi. Huimarisha pia afya ya mifupa na meno. Yai lina vitamini D ambayo husaidia mwili kufyonza calcium kwa ajili ya mifupa imara. Hizo ndo faida za yai la kienyeji la kuchemsha.
Safi.